Tunaingia dakika 10. Wakristo tumesikia hoja za Mwalimu Kinyogori, tumezisikia. Sasa nimpeleke jemedari wa Kristo, askari wa Yesu, Francis Ndasha, kuweza kutuonyesha ukweli uko wapi kuhusu Kristo na Muhammad. Nani anastahili kufuata? Karibu, maiki ni yako. Akishika maiki mwekee dakika. Tumwombee.
Kwanza nina masikitiko makubwa kwa sababu mwalimu wa Kiislamu aliyetegemewa atufundishe kwa nini tumfuate Muhammadi tumuache Yesu amepewa dakika 20, badala afundishe akaja kufanya comedy. Na Waislamu mmechukulia mikutano hii haswa walimu wenu kama sehemu ya kufanya comedy. Sisi tuko serious katika haya. Nimetoka Kenya, ni bali sijakuja kufanya comedy. Nimekuja ili tutoe elimu kwa hawa wanaotusikiliza. Alafu kitu kingine Kinyogori, ni vizuri unaposikiliza mwalimu aliyekutangulia, sikiliza hoja yake alijengaje, uje uivunje. Sasa wewe unakuja kuongea vitu ambazo sijamaanisha wala sijazisema, unaniwekelea. Sasa naomba nikurudishe pale pale, maana hoja zangu kwanza zimekushinda. Hakuna hoja moja hata moja umepangua, hakuna hata moja. Ya kusikitisha sana, dakika 20 hujatupa faida ya Muhammad tumfuate, hujatoa. Umepoteza dakika 20 zote. Sasa ukaja ukasema kwa mdomo wako ati Qur'ani 10:102 tumeongeza vitu ambaye hakuna. Hujaonyesha ni nini tumeongeza. Ulikuwa umepewa dakika 20 uonyeshe hiyo. Rudia andiko hiyo.
Inasema katika 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Basi ndio siku za nini?
Siku za adhabu
Wale wanagoja siku ya twende.
ya adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema. Ehe. Hey. Kumbe Mtume Muhammad anasema ako pamoja na wanaogo.
Wanaongojea.
Ungekuja useme hagoji. Mimi nilijenga hoja, Mtume Muhammad anagoja na wanaogojea. Yesu hagoji, Yesu anagojwa. Sasa ungefundisha ndugu yangu, alafu unakuja unasema ati mimi nimeongelea shetani, sijui Waislamu wana shetani. Sijaongelea hiyo. Nimesoma Qur'ani katika tafsiri ya Mayunga, anasema hivi Muhammadi, kila mwanadamu anapozaliwa lazima shetani amuingie, isipokuwa Yesu alienda kumuingia akapata pasia. Hoja yangu nikajenga, kwa nini Muhammadi aguzwe na shetani lakini Yesu haguzwi na shetani? Ungetueleza why. Nyinyi katika imani yenu mnasema Muhammadi alipasuliwa akatolewa shetani. Ni mimi nasema ama ni vitabu vyenu?
Vitabu zao.
Kwa nini Muhammadi aigiwe na shetani mpaka apasuliwe atolewe, lakini Yesu haigiwi na shetani? Hiyo Kinyogori ndio ulifaa utueleze, sio comedy. Muda wa comedy umeisha.
Inasema hivi katika tafsiri ya Mayunga ukurasa wake wa 702.
Ndio. Hey. Na uharakisha juu ya muda,
Katika vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni wametaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipasuliwa na kutolewa shetani.
Ndio. Hey. Ndio. Hiyo ni hata Waislamu wanajua hiyo. Hiyo si kitu ya kushinda nikiwaambia. Hiyo wanajua. Sasa hoja yangu nilikuwa nimejenga, kwa nini akaigiwa na shetani na Yesu hakuigiwa shetani? Alafu katika hadithi hoja yangu ilikuwa hivi, Mtume Muhammad anasema Yesu atahukumu kwa uadilifu. Alafu katika maneno yako Kinyogori yana mgangano. Ulitoa 12:47 Yohana, ukasema Yesu anasema mimi simhukumu mtu yoyote. Alafu ukasema Muhammad anasema Yesu atahukumu. Sasa gani tufuate, gani tuache? Soma Biblia uelewe, si ulewe. 5:22 Yohana Injili.
5:22 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio ninasema hawa walimu wa Kiislamu tukawa nao mjadala kuanzia saa asubuhi mpaka jioni. Hawa nitabatiza. Soma hiyo.
Inasema hivi, 5:22 kitabu ni cha Yohana Injili.
Inasemaje? Changamka tena.
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote,
Baba hamhukumu mtu yoyote, bali
bali amempa mwana hukumu yote.
atampa nani?
Amempa mwana hukumu yote.
Kwa hivyo nani atakaye hukumu?
Yesu Kristo.
Baba amempa mwana hukumu yote, mwana amepewa.
Yote.
Lakini andiko aliyotoa Kinyogori, Yesu anasema si hukumu bali neno. Yesu hata hukumu wale ambaye hawajafuja neno, walioenda kinyume na neno, neno hilo litawahukumu siku ya mwisho. Sasa hoja zenu tu dhaifu. Comedy wacheni Waislamu, comedy wacheni, fundisheni watu. Hii ni mikutano ya kidini. Msomaji akaja akasema hajakataa ya kwamba Yesu atawapa watu uzima wa milele, lakini akasema ni Waisraeli.
Mwalimu wa milele Waisraeli peke yao,
Kwa hivyo kwa mujibu wa Kinyogori, Yesu atawapea Waisraeli uzima wa nini?
wa milele,
Atawapea Waisraeli uzima wa nini?
wa milele.
Hiyo Kinyogori hana shida, si ndio?
Ndiyo
Nipe Qur'ani tafsiri ya Wahamadia ukurasa wa 16.
inasema Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya ukurasa wake wa 16.
Inasemaje? Ndio. Soma.
Mtu au watu wowote wacha Mungu, wacha Mungu wanaitwa, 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 wanaitwa Israeli.
Mtu au watu wowote wacha Mungu, wacha Mungu. Rudia, rudia, rudia. Kumbe Israeli ni watu wote wacha Mungu, wachukue mikono juu.
Wacha Mungu
Hao ni Waisraeli watakaopewa uzima wa milele. Wacha Mungu mkono juu. Si unaona hao watu wamejaa dhambi hao. Wacha Mungu mkono juu. Watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Ni mimi nimesema ama Qur'ani?
Hii ni Qur'ani.
Sasa niulize Biblia sasa. Akasoma 17:9. Yesu anasema siobei ulimwengu, si ndio?
Ndiyo
Sasa akasema mimi sishuki chini. Mimi nimesoma 17 mstari wa pili, sikufika 9. Yeye akasoma 9. Sasa na mimi nataka nimsomee 20. Na hukufika 20. Sasa soma 20.
17:20 inasema hivi katika 17:20, wala si hao tu ninaowaombea,
Toa soma. Twende. Ninao si hao tu ninaowaombea.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao,
Ndio. Katika kwa hivyo neno la Mungu likihubiriwa, watakaoamini Yesu atafanyaje?
atawapa uzima.
Yesu atawaombea hata wale ambao wameamini ne.
Neno lake.
Si lazima uwe Mwisraeli Myahudi. Tuko pamoja eh?
Ndiyo.
2:1 waraka wa kwanza ya Yohana.
Watoto wangu wadogo,
Alafu hapa hakunaga nidhamu. Mimi sijawahi kuona walimu hawana nidhamu kama walimu wa Kiislamu. Mtu akiongea wanapiga kelele, mna nidhamu ndugu zangu. Hiyo peke yake inaonyesha hamjiamini. Wacheni kunipigia kelele nikiongea. Mimi hujasikia hata Kinyogori akiniongelesha nikijibu. Soma hiyo.
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Watoto wangu wadogo. Maliza. Twende. Tunaye mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki.
Ndiyo kipatanishi, ndiyo kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi ya dunia kwa dhambi ya ulimwengu wote wote.
Rudia. Kwa dhambi zetu. Rudia. Rudia. Bali kwa dhambi ya ulimwengu wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila Mkristo kuja ngumi. Kohoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La silaha.
Raha.
Inaeleweka ieleweki?
Umeeleweka
Muhammad hana chochote cha kufanya tumfuate. Hata mwalimu wa Kiislamu amekosa. Dakika 20 hajapata. Msomaji, nisaidie 17 mstari wa 3, mstari wa 2 kitabu cha Yohana, rudia.
mwalimu? Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili, juu ya wote.
Ndio. Ndio. Wewe soma vizuri Waisraeli. Soma vizuri Waisraeli.
Acha kwanza niangalie kama ana mwili.
Endelea, dakika zinaisha.
Juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa uzima wa milele.
Ndio. Awape. Kumbe tunamfuata Yesu ana uzima ana uzima Leteni andiko Muhammad ana uzima wa milele.
wa milele, wa milele.
Kunyesha mvua ya makunguru. Subutu.
Hakuna.
Naomba Ustadhi Maulana Al-Habshi dakika 10. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika jioni hii na siku hii ya leo, hususan kwa mada ambayo iliyochaguliwa. Na hii mada kiukweli ndiyo mada muhimu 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 sana, kwa sababu leo Wakristo huwa wanategemea kabisa kwa kupitia njia ya Yesu ndiyo watapata uzima wa milele. Lakini pia na Waislamu wanategemea kwa kupitia kwa Muhammad ndiyo na wao wanapata uzima wa milele. Kwa hiyo ni siku muhimu sana ili na sisi Waislamu tuonyeshe kwa nini tumemng'ang'ania Mtume Muhammad, kuna faida gani duniani, lakini je, atatufikisha kwa Mungu na sie kupata uzima wa milele? Mwalimu wetu wa kwanza amekuja kuthibitisha, kumjibu mwalimu wa Kikristo katika yale aliyoyafundisha. Lakini Ndacha hakuweza kuwashawishi Waislamu kujua kuna umuhimu ukimfuata Yesu unakwenda wapi. Hakufundisha, na ndio maana mpaka sasa hivi hatujashawishika, na hata kama tukifuata tunajua kwamba tunakokwenda sisi ni kuzimu, kwa sababu hajaeleza uzima milele ukoje, tunaingia kwa sampuli gani, nani tutamkuta kule. Hajaeleza chochote. Anachoeleza yeye, anaeleza kwamba Yesu yeye ndo atakayehukumu. Tumekuja kuona hukumu yenyewe Yesu anaifanya duniani. Sasa ni sisi lengo letu tunataka kuelimisha umma kama walimu wa Kiislamu. Hawa ni wanafunzi wetu. Lakini pia Ndacha ameongopa, amesema kwamba sisi hatuna vitabu. Vitabu viko pale vingi tu. Tena tunavyo vitabu vya hadithi, vya Qur'an, tena kila sampuli. Kwa hiyo ache uongo kwamba vitabu hatuna kwa sababu ya kamera. Hapana, vitabu tunavyo na vingi kabisa, hatuna shida. Na kitabu chochote sisi tunaweza tukakitumia, hatuna shida, ila makubaliano tulikubaliana wote sisi na Wakristo. Kwa hiyo sitakujifanyia wewe mjanja kukubali vitabu kwenye kamera wakati kule nje tumekubaliana wote tusitumie. Usitubebeshe mzigo wakati wote tuliutengeneza. Lakini pia tunataka kuonyesha Waislamu tunaposema tunamfuata Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ni nani? Mtume Muhammad katumwa na Mungu, kapewa kazi maalum ya kuja kuongoza ulimwengu, kisha watakayemfuata awapeleke moja kwa moja mpaka peponi kwa kutumia muongozo wa kitabu cha Qur'an, sura 14 aya ya kwanza Qur'an. Sikiliza vizuri, baadaye usikose maswali ya kuuliza kuhusu ile uliokuja kulalamika. Wewe unalalamika tu basi. Dacha.
Naam.
14:1 Qur'an inasemaje?
inasema, Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki kitabu kilichokiteremsha kwako.
ni Ndio.
Ili uwatoe watu katika giza.
Ndio.
Uwapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wako.
Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho Muhammad kapewa na Mungu. Hii Qur'ani iwe ndio mwongozo wa wanadamu ambao Muhammad kapelekwa awaongoze kwa kutumia kitabu. Muhammad ni mtume, Muhammad mwalimu, kaambiwa kitabu hiki wafate ili kiwaongoze. Endelea.
Naam. Uwafikishe katika njia ya ile mwenye kushinda na mwenye kusifiwa, naye ni Mwenyezi Mungu.
ndio Takbir.
Wow.
Kwa hiyo ukiifuata Qur'ani ambayo imefundishwa na Mtume Muhammad itakupeleka kwa yule mwenye nguvu na mwenye kushinda ambaye ndiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza uelewe kwamba kitabu cha Waislamu Qur'ani ni mwongozo, ukiushika utakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Muhammad mwenyewe ni nani kwetu? Mungu amempa sifa gani? Qur'ani sura 3 ya 164. Unalishwa maandiko tu sasa hivi. 364.
364 Al-Karim.
Inasemaje?
Inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Hakika
ndio Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani kubwa Waislamu.
Ndio.
Alivyowaletea mtume.
Ndio.
Miongoni mwao.
Sawa.
Aliyewasomea aya zake.
Ndio.
Na anawatakasa.
Ndio.
Na kuwafundisha kitabu na hikma.
Ndio.
Na bila shaka kabla ya hapo walikuwa katika upotofu dhahiri.
ndio Mwenyezi Mungu anasema Muhammad kamleta nikatufanyia ihsani Waislamu. Kumbe Muhammad ni mwalimu, amekuja kutufundisha kitabu na hekima, na ndio maana akasema laqad Manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli la fi dalalin mubin.
Mubin.
Kwa hiyo Muhammad ni mwalimu, amekuja kutufundisha sisi Uislamu. Na sifa ya Mtume Muhammad alikuwa ni mpole, alikuwa ni laini, ndio maana anapata wafuasi wengi. 369 Qur'an.
Naam, 369.
169. Hii faida yake kwanza duniani, alafu huko tunapata nini?
Tatu.
Linta lahum. Ehe.
Na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu,
Muhammad duniani ungekuwa mkali na moyo wako mgumu, wala ukunta fadhan ghalidhal qalbi. Ehe.
bila shaka wangalikukimbia.
Ndio watu wako wangekukimbia, usingepata wafuasi. Muhammad wewe umekuwa mpole, umekuwa rahim, ndio maana Uislamu kila siku unapata wafuasi wengi kwa kupitia kwa Mtume Muhammad, kwa sababu ni mwalimu aliyetulia.
Sallallahu.
Faida ya kwanza, tunaye mwalimu katufundisha kumjua Mungu na tunaishi kistaarabu, na ndio maana leo tuko hapa tunafundisha Wakristo. Endelea.
Basi wasamehe,
No, fa'fu anhum
wasamehe wewe na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu,
wastaghfiru lahum.
na ushauriane nao katika mambo.
Ndio washawiruhum fil amri. Muhammad kaambia shauriana nao katika mambo. Huyu ni kiongozi anafaa duniani, ndio maana tunafanikiwa kwa mafanikio makubwa kwa sababu ya ushauri wake. Maliza.
Na ufungapo nia mtegemee Mwenyezi Mungu tu.
Na tunapofunga nia bas. Kwa tukitaka jambo lolote hatutegemei chochote, tunategemea kwa la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Huyu ni mwalimu. Sasa tukimfuata Mtume Muhammad tutapata nini sasa huko? Ndicho tukapiga kelele. Tuna kitu kikubwa, hatuwezi sasa tukamfuata Muhammad tumeacha mambo yetu alafu kule hatuna kitu chochote. Hapana, tumeahidiwa kitu kikubwa. 43:68 Qur'an.
Naam. Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Sikiliza, Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
kiyama sisi hatuna hofu, ndio maana tunatamba, hatuna wasiwasi. Wewe NDACHA hujui. Ehe.
wala hamtahuzunika.
Hatutokuwa na hofu wala hatutohuzunika.
Waja
Waja wangu, ndio.
wangu ambao waliziamini aya zetu, nao walikuwa Waislamu kamili, wataambiwa ingieni bustanini peponi nyinyi
Ndio. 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 Sisi wanaume
na wake zenu,
na wake zetu.
mtafurahishwa humo.
Takbir. Kwa hiyo kumbe sisi uwezo kwenda peponi paradise tunao, ndio maana hatuna wasiwasi.
Allahu akbar.
Tulikuwa tuna shida kukimbia kutoa aya. Kwanza mwalimu Kinyogoli alichofanya, unajua huyu teacher, kwa alichofanya kwanza katandaza miwaya vizuri kabisa, alafu mtu kaja ikawa amempigia shoti. Sasa mimi nimekuja sasa kuja kufanya ushonaji baada ya kufanya operation. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kwamba uwezo wa kupata pepo sisi tunayo, lakini nashangaa kuna mtu mwingine kaja hapa akasema sisi wana wa Israeli, na wakaambiwa wana wa Israeli nyie wote mpo, akasema mpo. Na mimi ngoja niulize, wana wa Israeli mpo? Nyosheni mikono. Wana wa Israeli wanaoiamini Biblia mpo? Biblia inasema uongo? 7:12 Joshua. Mnyoshe hivyo hivyo baadaye.
Yoshua.
7:12 faster, dakika bado mbili.
Oh.
Wana wa Israeli
7:12 Yoshua.
Inasemaje?
Ndiposa
Ndiposa
wana wa Israeli, wana wa Israeli,
rudia tena. Wana wa Israeli nyosheni mikono tena tuone, msikatae. Na mkiacha kunyosha Waislamu.
ndiposa wana wa Israeli hawaweza kusimama mbele za adui yao,
Ndio. Nyinyi kama mnatufanya sisi ni maadui, bwana, hamwezi kusimama mbele yetu sisi wasomi sana. Tuko kwa Muhammad. Endelea.
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wana wa Israeli
Ndio. Kwa sababu bwana Israeli nyosheni mkono. Wana wa Israeli mmelaaniwa nyinyi.
wamelaaniwa.
Ni mimi au Biblia? Ni mimi au Biblia? Biblia inasema wana wa Israeli mmelaaniwa na nyinyi mmenyosha. Afu nyinyi wana wa Israeli gani mnaishi hapa bila passport, immigration haikuangalieni. Sasa kama nyinyi wana wa Israeli Biblia imesema mmelaaniwa, na waliolaaniwa wanakwenda wapi? Wanakwenda motoni. Sasa tunashangaa NDACHA unafundisha nini wa watu? Hivi Wakristo wote nyinyi hamna mwalimu mpaka NDACHA na kuingizeni chaka? Hebu badilisheni mwalimu mwingine. Bado dakika moja sasa. Msomaji 22:15 Qur'ani.
Ndio.
Aya yangu ya mwisho nikakae. Haraka haraka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa Muhammad ndio tunategemea. Maliza.
22:15.
15 haraka.
Anayedhani ya kwamba
mtu yoyote hapa katika nini wa Kristo anayodhani ya kwamba ndio
Mwenyezi Mungu hatomnusuru, hatomsaidia mtume katika dunia, na
kama watu wanajua hapa duniani Muhammad hafai kama nyinyi mnavyomkataa Muhammad, msipate tabu wa Kristo.
asipate tabu, Basi na afunge kitanzi juu,
ndio miti ipo, tafuteni kitanzi mwende kwenye miti juu, mjinyonge kama
ajinyonge, hataki kuyaona haya.
Kama mtakuwa unasoma kuona Qur'ani, vitanzi vipo, tafuteni miti mkajinyonge. Takbir! Nadhani wale waliolaaniwa wameelewa vizuri. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah mada tumemaliza katika pande zote mbili. Nawashukuru walimu, mmefikisha vizuri kwa hamasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niseme kitu kimoja. Nadhani ilifaa Myahudi arudishwe ili atoe hadithi au tafsiri ya Qur'ani aisome, alafu wajenge lile swali. Lakini yeye amekuja tu amesema nimemsikia Ndacha katoa kitabu, sasa anapata shida namna ya kujibu kitabu gani, tafsiri gani, Qur'ani gani. Sasa cha kwanza Myahudi ungetoa andiko linalosema Muhammad ana shetani, alafu na mimi niweze kujibu. Lakini kwa sababu umechezea muda wako, hujui unachokiuliza, hujui unachokisema, sioni sababu ya kuendelea na wewe kwa kitu ambacho hujatoa katika Qur'ani wala gazeti wala hadithi. Msingi wa maswali ndio uko hivyo Myahudi. We mhubiri mkubwa sana, mhubiri mkubwa sana. Toa kwanza aya au toa kwanza hadithi, alafu sema jamani wahadhiri wa Kiislamu, kwa aya hii au hadithi hii mtume anaonekana na shetani kweli au sio kweli? Lakini umekuja umeporoja wewe, Ndacha akasema sasa kama kaongopa. Sasa nadhani kama angekuja kwanza akatoa aya alafu mimi nikajibu. Lakini kama unakusudia aya, Ndacha hakutoa aya. Ndacha alitoa maelezo, hakutoa aya. Kama unakumsudia Ndacha hakutoa aya, naomba soma maelezo yake.
Naam, hapa katika ukurasa wa 703 ambayo inasema hivi.
Aha.
Katika hii Biblia ambayo wamesema ya Ahmadiyya. Qur'an ya Tafsiri Mayunga, sorry.
Mayunga. Aha.
Inasema hivi, riwaya ya Abu Huraira inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
ndio ndio Endelea.
Ndio alisoma hapo.
Alisoma hapo.
Sasa asemavyo Mwenyezi Mungu.
Akaishia hapo Ndacha. Ehe.
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani.
ndio Endelea.
Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, lazima nitawapambia upotovu katika ardhi na hakika nitawapoteza wote.
Ehe. ndio Endelea.
Isipokuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Ehe.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu.
ndio Endelea.
Huyo Allah sasa hapo.
Ehe.
Na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Endelea.
Tunaendelea sasa na kuja huku.
Ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Kama alosoma yeye.
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini.
Anasema shetani hana nguvu juu ya wale walioamini. Ehe.
Na wanamtegemea Mola wao.
Ndio.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaingia waumini.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaingia waumini,
sembuse mitume wa Mwenyezi Mungu.
Sembuse mitume wa Mwenyezi Mungu.
Basi yaliyo kinyume na haya ni katika riwaya ya kupotosha ukweli tu ambao unalenga Kuchafua sifa za Mtume Muhammad
unapotosha kufanyaje? sallallahu alayhi wasallam. Soma tena hiyo, ipitie tena Ndacha.
Ngoja hivi.
Lakini Ndacha alitoa 10:102, kuna maneno kaongeza, nikalia sana na kaka yangu Ali. Hawa mbona wanaongeza maneno mnawaachia? Msoma 10:2, sikilize Ali sasa, ukunielewa ndugu yangu mwanzo. Changamka msomaji, muda umeisha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Basi wanangoja jingine.
basi Sikilizeni wote. Aya inasema basi, ehe.
Wanangoja jingine,
wanangoja jengine, ila
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Neno mfano Ndacha akalitoa, akaweka kuwajia siku ya Ndio maana nikalalamika, tusomeni palivyoandikwa. Wanasubiria mfano wa siku ya adhabu. Endelea,
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
endelea, sema basi, ngojeni.
Sema basi, ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Na kunifanyaje? Wenye ngojea. Sasa akachomeka mwenzie, wanangojea adhabu. Nikamwambia hapana, ngoja kwanza, kuna Kiswahili hapo.
Kisha
Hakuna wanachongojea isipokuwa mfano wa siku za adhabu. Na mimi Muhammad ni mwenye kungojea, sio adhabu. Muhammad anangojea mfano wa siku ya adhabu. Maliza. Mungu anasema kisha
tukawaokoa mitume wetu
tutawaokoa mitume wetu
na wale walioamini pia.
na wale walioamini.
Ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini.
Amini. Sasa shida ni
Takbir.
ndio maana nikamwambia Ali kakaangu huyu anaongeza, anasema siku, anatoa mfano. Unajua mimi nilikataa mdahalo na Ndacha, leo ndo nakupeni siri. Nilikataa kabisa kwa maneno haya. Kuchomeka chomeka maneno mimi sitaki, nataka tuseme elimu. Nilikataa kabisa kuchomeka aya, sitaki. Nataka tukizungumza mtu tusome elimu. Nimemaliza muda. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akubariki. Upande wetu wa swali litajengwa na Ustadh Ibrahim Bakonzi. Naomba uende ukaulize swali. Kujenga swali ni dakika 3. Naomba tutumie dakika 3 vizuri kabisa kwa kujenga swali. Muda hatuna. Ustadh Ibrahim Bakonzi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjadala wa leo kati ya Nabiullahi Isa au Yesu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zama hizi na hapa tulipo, ni nani anayestahili kufuatwa? Swali langu litatokana na Biblia na ninataraji mjibuji atakapokuja aje ajibu swali nililomuuliza. Mathayo 15 mstari wa 24.
Naam, inasema naye akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Naam. Simama kidogo. Tu. Simama kidogo. Biblia inasema nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa Israeli tu. Nataka mwalimu aje aniambie hapa inasema kondoo wapotevu wa Israeli tu. Ili neno tu linamaanisha nini? Sehemu ya kwanza. Lakini Waisraeli tu, aje ajibu hii aya ni kweli? Kwanza neno tu linamaanisha nini? Alafu Waisraeli kwao, ili andiko ni la kweli? Endelea.
Kwa Israeli tu. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia vijibwa.
Hawa vijibwa ambao wanataka kula chakula cha watoto pia aje anisaidie. Hawa vijibwa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Yaani sijui naeleweka?
Naam.
Hili swali lina mtiririko. Ni swali moja lakini limetengenezewa viwango. Hii tu inamaanisha nini? Ili andiko lenyewe ni la kweli, lakini tatu nataka nielewe, hawa watoto hawa wanaotaka kula chakula cha watoto, hivi vijibwa hawa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Msiseme nimechomekea, maanake hawachelewi kusema nimetukana. Biblia ndio inasema, ile Biblia ya Afrika, vijibwa vinataka kula chakula cha watoto.
Cha
Hivi vijibwa vinavyong'ang'ania chakula cha watoto ni vikina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Na hii Waisraeli tu, hii tu inamaanisha nini? Swali limeeleweka, liko clear. Nategemea mwalimu mwenye ufahamu mzuri aje ajibu hili swali kwa viwango vile vile, atiririke hatua kwa hatua, ajibu hatua zote, akishindwa atulie. Hilo ndio swali langu. Asanteni sana.
Haya, tumemsikia Ustazi Bakozi.
Apewe maji kama ana maji, maana ametumia sauti ya mkwaruzo. Sijui kama koo lake limepona kweli. Haya, hilo ni swali dogo katika ulimwengu wa Kikristo. Kwa hiyo nimuombe mwalimu wangu Francis Ndacha, kwa unampelekea maji Bakozi, maana hilo koo sijui kama lina hali gani. Jibu litapatikana. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Tupungiane mkono, haleluya. Muinue Yesu hapo kwa kujibu swali hilo. Karibu mwalimu.
Kwanza kabisa swali nimelielewa, nimelisikiliza, nataka niweze kulijibu. Kwanza, kitu ya kwanza aliyeuliza swali na aliyesoma Biblia kwanza angetuweka wazi. Sijui aliogopea nini. Angetuambia kwanza tafsiri ya Biblia aliyoisoma ni ipi. Kwa sababu sikilizeni, ni vizuri unaposema nimesoma Biblia tafsiri fulani, lakini ulihofia sijui uliogopa nini. Kwanza nisaidie hiyo 15:24 Mathayo. Alafu sasa nikujibu vizuri kabisa. Yaani umeuliza swali yenye itamaliza mada ya leo kabisa. Soma tusikie. 15:24 Mathayo. Paulo. Shikilia mic, shikilia muda. Shikilia muda hiyo microphone bado.
15:24 kitabu ni cha Mathayo.
Naomba kidogo mwalimu. Kidogo kidogo tuweke wazi. Aha, napenda ili liweke wazi. Simamisheni dakika zake. Naomba hiyo Biblia ambayo imezungumzwa imesomwa. Nafikiri kwamba aliyekuja kujenga hoja alisema ni Biblia ya Afrika, lakini nafikiri mwalimu hakuwa ni mwenye kuzingatia. Ni Biblia hii hapa ambayo ni Biblia ya Afrika.
Okay.
Kwa hiyo kama inakubalika, andiko amelisoma, na kama hajalisoma basi tutoe nafasi.
Imeeleweka mwenyekiti, nimeshaelewa.
Imeeleweka eh? Haya.
Nishaelewa. Nishaelewa. Sasa isome hiyo andiko.
Inasema hivi 16:25 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio. Safi.
Biblia inasema hivi kwa kuwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Twende. Ndio. Sikutumwa Kwa nyumba ya Israeli.
Ya Israeli.
Sasa kwanza mimi nakubaliana na hiyo andiko. Na ndio naona, sikilizeni,
Mimi nimesoma katika tafsiri ya Union Version.
iwe tu, hata ongeza tu. Hata ongeza tu. Sababu anataka hiyo tu. Kwanza nipe Qur'an, sikiliza.
Mwalimu, muda yako angeshikiliwa.
Naombeni kidogo, naomba muda mushikilie. Alafu msomaji naomba utulie. Wewe kazi yako ni kusoma, sawa eh? Usiingilie chochote katika uendeshaji wa mdahalo. Unapoambiwa soma, utasoma maandiko yako. Kama kusaidizana na mwalimu, mtasaidizana nyinyi wenyewe kuweza kumchomekea aya, lakini usiingilie chochote katika swala la kuendesha mdahalo. Usiongeze. Mwalimu amejenga hoja kupitia katika Biblia ya Afrika. Iliyosomwa ni Union Version. Kwa hiyo tunaomba kama vile ilivyokuwa ametoa aya kwa Mayunga ikatafsiriwa kwetu sisi kwa Mayunga, tunaomba na sisi hoja imejengwa katika Biblia ya Afrika, isomwe Biblia ya Afrika, itafsiriwe katika Biblia ya Afrika. La kama hamuikubali Biblia, semeni kwamba hii Biblia hatuikubali, ya uongo, tutoe swali tuingie katika awamu nyingine. Endelea mwalimu.
Kidogo tuweke sawa hapo mwalimu, meza hapa kidogo tuweke sawa. Ningeomba walimu wangu na upande wangu mwenyekiti wa Kiislamu usizungumze. Wewe nipasie mimi nitawahonya hawa kama nilivyokupasia wewe ukawaonya upande wa kule. Tuko pamoja eh? Twende kwa utaratibu. Kwa hiyo bwana Paulo, wewe kama nilichosema usiongeze lolote, wewe soma tu, na mwalimu pia wakistopisha wewe stopisha, ili tuweke sawa. Kwa hiyo Biblia iko wapi ya Kiafrika? Iko hapo. Basi naomba hii Biblia isomwe. Hapa ni hoja za kielimu. Isome hiyo andiko, kazi iendelee.
Inasema
Kidogo tu. Kwanza, kitu ya kwanza, mimi nina dakika 5 za kujibu swali. Isipokuwa ni vile mnaharakisha, ningesoma hizo Biblia mbili, ningesoma. Kwa hivyo msiwe na haraka, si nina dakika 5. Na kwa sababu mmefuruga, anzisheni ianze. Nianzishieni sasa. Sasa soma 15:24 Mathayo.
Inasema hivi 10
Ndio. Kwanza anzia Union Version, alafu ende kwa Biblia ya Kiafrika.
Inasema hivi katika Union Version. Kwa maana sikutuma ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Ndio. Aya, enda kwa Biblia ya Kiafrika.
African Bible inasema kwa maana sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Sawa eh? Sasa hiyo Biblia ya Kiafrika hiyo hiyo.
Ndio.
Sasa nisomee 10:16, hiyo hiyo ya Kiafrika.
10:16.
Hiyo hiyo ya Kiafrika bado.
Yohana.
Ndio.
Inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo hiyo ya Kiafrika hiyo. African Bible.
Yohana ama Mathayo mwalimu?
10:16 Yohana.
Inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema.
Inasemaje?
Nina kondoo wengine.
Sasa sikiliza. Na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, na hao nao
wasio wa zizi hili, nao imenipasa kuwachunga.
Inawapasa kuwachunga.
Watasikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja, na mchungaji mmoja.
watasikia sauti yangu, kutakuwa kundi moja Kwa hivyo kuna kondoo wengine nje ya Israeli, Sasa hawa kondoo wengine ambao ndio hawa wa Tanzania wataitwaje nao Israeli ili iwe Israeli tu?
Nje ya Israeli.
Msomaji, kwanza nisaidie Qur'ani tuliyoisoma kule mbele, ukurasa wa 16 Ahmadiyya.
Mwalimu, Inasema, Katika Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya, Mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Inasemaje? Twende. ndio Kwa hivyo ukishakuwa mcha Mungu unaitwaje?
Israeli.
Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa kondoo wa Israeli ambaye ongeza tu
wacha Mungu, kondoo wa Israeli tu, wacha Mungu tu.
ambaye ni Kwa hivyo Yesu hao ndiye anawaombea, Alafu akauliza hawa ubwa ni akina nani?
anawaombea.
Si ameuliza hivyo?
Ndio.
Si ameuliza hawa ubwa ni akina nani?
Ndio.
Sasa naomba unisaidie Filipi 3 mstari wa 2.
3:2.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Katika kitabu cha Wafilipi 3:2. Biblia inasema.
Inasemaje?
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na watendao mabaya.
Jihadharini na watenda mabaya.
Mabaya.
Kwa hivyo watenda mabaya ndio wanaitwa Nao watoto ni
umbwa. wacha Mungu.
Lakini watenda mabaya wanaitwaje?
Umbwa.
Sasa ili uwe wewe ni mcha Mungu na uwe mtoto unatakikana ufanyeje? Yohana 1:12.
1:12.
Sasa sasa tutajua ubwa ni akina nani?
bali wote, Bali wote waliompokea aliwapa uwezo Wa kufanyika watoto wa Mungu.
wote wa kufanyaje? Kwa hivyo ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Ukiwa wewe haujapokea Yesu unakuwa nani?
Umbwa.
Ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Naomba watu waliompokea Yesu hao ndio watoto, wasiompokea Yesu hao ndio
umbwa.
Ninawahurumia nyie. Sasa mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu ni nani ya kufuatwa? Msomaji, 49:9 Qur'an, 46:9 Qur'an.
Mwalimu, inasema Sema.
Mtume Muhammad sema,
mimi si kiroja mpya katika mitume.
Mimi si kiroja mpya katika mitume.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Mtume Muhammad hajui atafanywaje,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa wewe ukipata gari na mtu hajui Nairobi, utapata hiyo gari?
Siwezi.
Dereva hajui Nairobi?
Siwezi.
Na Mtume Muhammad asema mimi sijui.
Sijui nitakavyofanywa mimi.
Wala ukimfuata Muhammad hajui vile utavaa.
Jinsi utakavyofanywa.
Mimi nifuata mtu aina hiyo?
Never.
Mtu aina hiyo mimi nimfuate? Nimwache 14:6 14:1 Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu.
Mnamwamini Mungu.
Niaminini na mimi.
Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Kwa maana naenda kuandalia mahali.
Safi.
Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
Kumbe Yesu alienda atakuja kutuchukua.
Atakuja kutuchukua.
Muhammad hajui vile atavaa, Wala mimi nikimfuata hajui nitafanywa, Na Yesu ameenda hapo atakuja kunichukua.
jinsi atakavyofanywa. utafanywaje? Atakuja kutuchukua.
Ina akili yangu nifuata mtu anasema hajui hata nitakaragwa ama nichemshwe.
Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una furaha? Raha si raha. Haya basi, nataka nimkabidhi mwenyekiti mwenza, na kabla sijamkabidhi kuna taarifa nimepata hapa kwamba andiko la Mathayo 15 mstari wa 24 halijasomwa vizuri. Msomaji wangu, kwamba umesoma nimetumwa badala umesoma sikutumwa badala nimetumwa, si ndio? Basi naomba jaribu kuyasoma vizuri andiko kwa andiko. No, Mwaipopo, naomba nikukemee, wewe si mwenyekiti. Sawa, lakini naomba usiongee, ongea na sisi. Basi sawa, tumeelewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri imeshakaa sawa hiyo. Kwa hiyo wasomaji wetu jitahidini kusoma kama ilivyoandikwa. Mwenyekiti mwenza.
Naendelea kusisitiza kwa wasomaji katika pande zote. Unajua katika pointi, kwa sababu gani watu wanasema hivyo? Kuna neno unaweza ukalitoa herufi moja likaja likabadilisha maana nzima. Kwa mfano, neno linaweza likawa kata. Kata ni neno ambalo kata, lakini kata lina tafsiri nyingi, limeingia pahala gani? Unaweza ukasema kata kwa maana ya kitongoji, kata kwa kata na kisu, kata kwa maana ile ya kuogea. Sasa lazima ujue limetumika wapi. Unaweza ukasema tu katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata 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 miti katika kata ya kata. Sasa zote zimetumika kata. Sasa umeiweka pahala gani? Kwa hiyo unaweza ukakosea herufi moja tu kwa tafsiri ikaleta kitu kingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasomaji kuweni makini katika hilo, msitutafutie kelele ambazo hazina sababu. Mwenyekiti mwenza, nafikiri swali linatoka kwenu ili sisi tuweze kujibu. Karibu.
Asante. Basi nafikiri hoja zilieleweka kulingana na pointi ile. Basi nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa swali. Dakika 3. Na hizo naomba msiache dakika. Dakika ni muhimu, watu wanataka kusikiliza. Ukiuliza swali kama zimebaki unaweza ukajenga hoja zingine. Karibu.
Haya, mimi naomba niulize swali katika mada na ninaomba niweze kujibiwa kama ambavyo nitakavyouliza. Leo mbele yetu tumeweka Mtume Muhammad na Yesu. Tunataka kujua ni nani wa kufuatwa. Na sasa ili afuatwe lazima awe ana faida inayohitajika aweze kufuatwa. Kitu cha kwanza, msomaji, ningetaka unisaidie kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 187.
Ukurasa 187 Inasema hivi.
87. Inasemaje?
Ukurasa 187.
Inasemaje?
Inasema
Changamka.
Kifo cha mtume,
Kifo cha mtume
kinatatanisha.
Kina utatanishi sasa.
Je, kifo cha kawaida?
amekufa Amekufa kifo cha kawaida
au ameuliwa?
Au ameuliwa Kwa sumu.
kwa sumu? Anasema mwana Aisha.
Mwana Aisha ni mke wake Mtume Muhammad.
Kuwa tulimnywesha dawa mtume,
tulimnywesha dawa mtume wakati wa maradhi yake,
wakati wa maradhi yake, na mtume akiwazuia
ndio na dawa hiyo
msininyweshe. Inaendelea kusema waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa, wakeze mtume, na kwamba dawa hiyo ni sumu.
ndio, ndio alafu twende, Kumbe hiyo dawa ilikuwa sumu, mtume akanywa sumu, si ndio?
Ndio.
Kanyweshwa sumu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa ili nijue kweli ninaweza nikamfuata Mtume Muhammad na mimi nimalize mwendo salama, naomba andiko moja kama hili lipatikane, 28:18 kitabu cha Mathayo, maana tumeona kanyweshwa sumu.
28:18.
Twende.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, Nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Kawaambiaje? wapi? Simama. Kwa hivyo kwa sababu Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ina maana hakuna mtu anaweza kumnywesha Yesu sumu, anaweza kumroga. Tuko pamoja Sasa mimi naomba andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Qur'ani yote kuna mahali Mtume Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate.
Kabisa.
Yesu tumeona yeye mwenyewe anakiri, nimepewa mamlaka yote. Sasa mwenye mamlaka yote ni Yesu. Kuna mahali Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate? Hiyo ndiyo swali. Sasa msomaji, dakika zimeisha.
mwalimu,
Asante.
Lakini uzingatie kwamba Muhammad kwanza alipewa sumu. Baada ya kupewa sumu sasa huku mwisho wapi kapewa mamlaka ili tumfuate? Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuna swali limewekwa hapa, ndio maana mwenyekiti wangu anashangaa kwa sababu hata aya zilizotolewa na swali lililokuja kutengenezwa ni kama vitu ambavyo vimekuwa vinastaajabisha. Imetolewa aya kwamba Muhammad kapewa sumu. Tena aya yenyewe kuna utata, sio aya, sio hadithi, ni maelezo ya Sheikh anayetafsiri Qur'ani. Kuna utata, mwandishi anaeleza kuna utata. Bi Aisha akasema hivi, inaonekana. Sasa mimi masuala haya ya mtu anapokaribia kufa na kupewa sumu, kama ungekuwa mkweli ungeanza kuzungumzia ile aliyokwenda kunyweshwa Yesu msalabani kabla hajafa. Hebu 27:48 Mathayo. Unajua wewe sio mwadilifu, ndio maana hapa Shafi akasema hataki kujadiliana na wewe kwa sababu kwa mnafiki sana, sio mwadilifu. Hebu soma hiyo kwa, hebu soma huyo
27
48 Mathayo.
Mara mmoja wao
Yesu kawekwa msalabani, watu wakaona anachelewa kufa kwa misumari. Akafanyaje?
Akaenda hima,
Akaenda mbio mbio, akawa nini?
Akatwaa sifongo,
Akachukua sumu hiyo sifongo, akafanyaje?
Akaijaza siki,
Akaijaza tena siki ile, yani maana mindimu ile,
akaitia juu ya mwanzi,
Akaitia juu ya mwanzi, alafu akafanyaje?
Akampa
Akamnywesha. Yesu kanyweshwa msalabani. Baada hapo kafa. Nyinyi mnashangilia kafa kwa ajili yenu baada ya kunyweshwa msalabani. Sasa wewe swala hili la kunyweshwa ungeanza hapa kwanza. Mbona kanyweshwa tena hakuna mjadala, hakuna mtu anazungumzia, hakuna mtu anahoji, wala hajasema mashaka, live kabisa, kanyweshwa, kanywa, kafa, mmeenda kaburini kule kumsubiri siku ya tatu afufuke. Huyu kashanyweshwa na kafa. Sasa nataka kujua Muhammad, sisi kumfuata Muhammad ndio pepo yenyewe 3:31 Qur'an. Hatuna shida juu ya kumfuata Muhammad.
Sema, ewe mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu mtukufu.
asema ewe mtume, Mungu anamwambia mtume, sema ewe mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu mtukufu, mnampenda kikweli kweli, nifuateni mimi Muhammad,
kikweli kweli, nifuateni mimi, na kuniamini,
na mniamini mimi Muhammad, tena nje ndani, muamini ni Muhammad.
ndani na nje, Ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu,
tukimfuata mtume Mwenyezi Mungu atatupenda, ndio
atawapenda, na atawasamehe madhambi yenu,
na madhambi yetu tutasamehewa,
kwani Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa kusamehe.
Lakini mpaka tumfuate mtume Muhammad. Aya hiyo hapo ya Qur'an. Ndacha, ulikuwa hujaiona hii? 15:24 Biblia ya Afrika. Vijibwa, vijibwa. Lazima leo Ndacha utavitaja.
Akajibu akasema, Nimetumwa.
Akasemaje Yesu? Anasema nimetumwa.
Nimetumwa.
Nimetumwa
kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya
Israeli tu. Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli tu. Ili neno tu lina maana gani?
Na vijibwa vyake.
Maliza.
Akaja akamsujudia.
Yule mwanamke akaja akasujudu.
Akasema, Bwana, unisaidie.
Akasemaje? Bwana, Unisaidie.
Akamjibu, Si vizuri.
Akamwambiaje? Akamwambia si jambo zuri
kuchukua chakula cha watoto,
kuchukua chakula cha watoto Vijibwa.
na kuwatupia vijibwa.
Ina maana huyu mwanamke sio Mwisraeli.
Ndio.
Anataka manufaa ya unabii wa Yesu ambao ni kwa ajili ya Israeli na yeye apewe. Yesu anasema chakula nilichokuwa nacho, unabii niliokuwa nao, karama nilizokuwa nazo, neno la Mungu nililokuwa nalo ni kwa ajili ya watoto ambao ni wana wa Israeli tu. Hawahusiki wengine. Wewe unataka, yani ni sawa sawa nachukua chakula cha watoto mezani naenda kuwatupia mbwa. Mama akasema hata mbwa wanakula chakula kiangukacho mezani pa bwana zao. Je, Wakristo mnakubali nyi ni vijibwa mnaosubiri vianguke katika meza ya Yesu na Waisraeli? Akiangusha mpate. Je, kama ni tablighi wanatandika kitambaa wanaokota mpaka punje, mmekufa na njaa. Mtajibu hilo. Tayari Muhammad kashasema kwamba ametumwa. Mungu anasema ikiwa mnamfuata mtume mnataka Mungu akupendeni, nifuateni. Waislamu, haya nimetoa sijatoa? Nimetoa sijatoa?
25:51.
Mungu anasema tumfuate nani? Na sisi tunamfuata nani? Muhammad.
Naam.
Lakini nyinyi mnamfuata Yesu. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Hapa neno tu.
25:51.
Neno tu 25:51.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na lau tungetaka,
Na lau tungetaka, namalizia haya, Mungu anasema lau tungetaka
tungepeleka muonyaji katika kila mji.
Mungu angepeleka Tanzania mtume wao, Kenya mtume wao, Morogoro mtume wao, angepeleka muonyaji kila mtu, lakini
Lakini tumekuleta wewe mtume, wewe mtume, wewe mtume kwa watu
wote.
ardhini.
Ukimkataa mtume wewe sio binadamu.
Umesikia walimu, ukipungiwa mkono na wale timekeeper unaweka mic chini. Tu wastaarabu basi. Haya.
Haya, moja kwa moja swali kutoka upande wetu. Napenda kumleta Ustadhi Mbogo. Swali kutoka upande wa Waislamu. Ustadhi Mbogo, changamka, muda unakwenda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, naona baada mada zimeeleweka vizuri. Tumeona kuna aya hapa ilitolewa na Sheikh Bakonzi hapo, vijibwa. Yaani Ndacha kahangaika, kila hangaika hivi atoe jibu kakosa. Amehangaika mpaka amekosa. Mpaka wanakwepa kwepa, yaani kuonyesha kwamba wameangukia pua. Sasa mimi swali langu itakuwa dogo tu. Kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Nabii Isa ama Bwana Yesu alaihi salam, nani anafaa kufatwa? Tumegundua maandiko yanaonyesha 3:31 Matendo kwamba mtu huyo Mungu alimtukuza awe mkuu, awe mwokozi na awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Tumekusudia kwa mujibu wa maandiko Yesu kawafuata wana wa Israeli. Lakini Wakristo wanatulazimisha tumfuate Yesu. Sasa mimi nina mashaka kidogo. Biblia ya Afrika 3:13 Galatia. Mimi mashaka yangu yako hapo.
Naam, Biblia Afrika 3:13 Inasema, Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe.
Inasemaje? naam, Nini?
Ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe Laana petu.
nini? mahali Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe. Sisomi ile Union Version kwamba amefanywa, hii amejifanya mwenyewe. Sasa sisomi ile kule, mkija msikimbilie kule. Nataka mje hiyo hiyo muisome. Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha Yesu kajifanya yeye mwenyewe laana mahali pa Wakristo. Rudia tena hapo baba.
Inasema, Kristo ametufidia katika laana ya sheria.
inasemaje? Kristo Kumbe amewafidia Wakristo katika laana ya sheria.
Akiwa mwenyewe, laana mahali petu.
akiwa mwenyewe Kwa sababu gani?
Maana
maana
maana imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye kwenye mti.
maana imeandikwa Amelaaniwa, maandiko yanasema amelaaniwa kila, haijaacha hiyo, kila aliyoangikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Swali langu dogo tu, kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu kwa kufa msalabani tu. Je, ni kweli Wakristo mnatulazimisha tumfate Yesu ambaye amelaaniwa kwa mujibu wa Biblia ya Afrika? Je, maneno haya yanaonyesha Yesu kama laana mwenyewe hakufanywa yeye mwenyewe mahali pa Wakristo ni ya kweli au ya uongo? Na kama ni ya kweli, ni na maana nyinyi mnamfuata Yesu aliyelaaniwa na Mungu ama hamumfuati, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa kwa watu wote? Swali langu ndio hilo, Biblia ya Afrika.
Asante. Asante Sheikh Mbogo. Mimi sirejei swali kama mwenyekiti mwenza, mwalimu wangu amesikia swali na pia mwalimu Ndacha, naona umelengwa wewe. Hebu chukua mic. Nani nenda? Mzee Chikawe. Okay. Na pia mwalimu Kinyogori, Ustaz Kinyogori aliongea badala ya sifongo akasema sumu, akaongeza maneno. Na pia akamwita mwalimu wangu ni mnafiki. Lakini kwa sababu Wakristo sisi tumefundishwa tusuluhishe baya kwa nini? Kwa baya. Haleluya eh? Lakini hilo swala la sifongo na sumu ni vitu tofauti. Hiyo amechakachua, lakini sitaki kelele nyingi. Naombeni walimu wangu msafishe mazingira. Haleluya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Joseph Ali Chikawe.
Swali la muulizaji, muuliza swali alina maelezo mengi sana. Kufidia, maana ya neno kufidia. Hebu rudia hilo andiko. Maana ya neno kufidia maana yake ni nini? Rudia andiko. Kristo ametufidia. Kuna jambo ambalo mimi na wewe tulitakiwa tuwe nalo, lakini badala ya kuwa nalo sisi, Kristo kaliondoa ili tusilipate, kaweka fidia. Sasa anapoweka fidia, huyo ndio wa kumfuata. Muhammad ajue atakachofanywa wala mtakachofanywa nyie, fidia huko kwenu haipo, wa kumfuata huyo ambaye anatufidia sisi. Rudia andiko. Rudia andiko. 3:3 Galatia, 3:13 Galatia.
1 2. Inasema hivi, Kristo ametufidia katika laana ya sheria.
ndio Ametufidia, ametufidia. Kama vile wewe unavyopata dhamana kwenye matatizo yako, mtu mwingine akatoa kila ambacho ulistahili kutoa, akatoa mwingine ukawa salama. Kwenye sheria kulikuwa laana ambayo ilibidi tuipate sisi, lakini badala ya kuipata sisi ile laana, ametufidia Kristo Yesu. Leo nakualika Muislamu jioni ya leo, ile laana uliyokuwa nao huko Yesu ameiondoa, utakuwa huru. Fidia maana yake ni nini? Unashindwa kuelewa maana ya fidia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea hilo andiko.
Akiwa mwenyewe laana.
Akiwa mwenyewe laana.
Mahali petu.
Mahali petu, maana yake ametwaa laana ambayo ingelikuwa ya kwangu ili iondokane na laana yangu, ili iwe ni fidia kwangu, kwa sababu imesema andiko, amelaaniwa kila mtu angikia juu ya mti. Kumbukumbu 22:21 inaeleza na mtu wa namna gani. 21 22 Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi, na kama mtu akifanya dhambi, ipasayo kuuawa, basi akauawa, na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hapo usiku kucha, kwa maana kila mtu atundikwaye msalabani amelaaniwa na Mungu.
mtu akifanya dhambi inayopasa kuuawa, naye akauawa, na akatundikwa juu ya mti, usilale hata usiku kucha, ndio Lazima au amefanya dhambi inayopasa kufa. Kama mtu amefanya dhambi inayopasa kufa, huyo anaingia kwenye laana. Lakini kama mtu anakufa hana dhambi, huyo huko hakuna laana huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa lazima kwanza atende dhambi. Ni nani Muislamu yoyote, awe Muhammadi awe nani, anaweza kusema Yesu ana dhambi? Anyoshe mkono juu. Subutu, wewe utakuwa kafiri kama ukiwa ukinyosha mkono namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba sasa Qurani 48:29 Qurani 48:29 Qurani. Nataka nikuonyeshe wewe Muislamu mahali gani unakwenda. Hiyo laana imeshaondoka katika Kristo, wewe bado unayo.
Inasema 48:29, kitabu ni cha Qurani.
Haleluya. Amen. Ndio.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammadi Waislamu wanasema mtume wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakataa kwa imani yao, wako sawa.
Na walio pamoja naye, ni wenye moyo thabiti mbele ya makafiri, na wenye kuhurumiana wao kwa wao, Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu, pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, na radhi zake, alama zao zi katika nyuso zao, kwa athari ya kusujudu.
walio pamoja naye wana moyo thabiti mbele ya makafiri, wanahurumiana wao kwa wao. ndio wakiinama kurukuu na kusujudu wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake, alama zao zi katika nyuso zao, Waislamu hawa wameambiwa wasujudu na wamatapata athari za kusujudu kwenye vipaji vya nyuso zao. Yesu anatuambiaje watu wa aina hii wanakwenda wapi? Ufunuo 14:9 mpaka 12. Kwa nataka ujifunze hapo, alafu wewe uelewe unapopata athari ya sijida kwenye kipaji cha uso unaelekea wapi? Huyu ametumwa na yupi? Maana hizi mada zenu hizi lazima mtangaze na Mungu pia.
14.
14 naonyesha mkono kwamba bado dakika moja ukisoma Ndio.
9 hadi 12. Inasema hivi, Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipakia chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake.
ndio. ndio ndio, ndio ndio ndio, ndio ndio Sawa.
Naye atateswa kwa mkono wa hasira yake, kwa mkono na kiberiti, mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
atateswa kwa moto ndio, ndio, Yesu anashuhudia.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele.
ndio Sawa.
Wala hawana raha mchana wala usiku
wala mchana. Ndio Waislamu walivyo, usiku na mchana hawana raha kwa kusujudu, wanapata alama.
Mwisho wake jehanamu ya moto. Mpokee Yesu jioni ya leo. Amen.
Haya, hizo ndio hoja za Mwalimu Chikawe. Hoja za Mwalimu Chikawe. Mpaka hapa Shehe Mwaipopo kasema subutu, ameogopa kuchukua laana, kunyosha mkono. Haya, swali kwa upande wetu. Mwalimu Myahudi, dakika 3, na unaweza ukazitumia katika mambo mengine baada ya kuuliza swali. Dakika 3.
Chikawe kweli kiboko. Vitu ulivyonipigia hapa sio mchezo. Kapiga vitu vikubwa sana. Kumbe watu hawajui maana ya fidia bwana. Lakini ndio hivyo, ndio wanadamu tulivyo. Ukijulishwa utakuwa unajua hilo jambo. Siku nyingine huwezi kuuliza tena. Lakini kama ukiuliza tena maana yake unakuwa kichwa chako kina matatizo.
1972 kitabu ni cha Qur'ani.
Nasoma Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Kwanza ni aya zote hizo zinajulikana. Hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jahannam.
Ndiyo wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Sasa nisomee maelezo hapo kwa kifupi tu ili niulize swali.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jahannam.
ndio Sawa.
Na kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu.
Sawa.
Niendelee?
Endelea.
Aya hizi zinaonyesha ya kwamba kila mtu ataingia motoni.
ndio Subiri kidogo hapo. Aya hizi zinaonyesha kila mtu ataingia motoni. Kila mtu ataingia motoni. Maana yake ni kwamba ile 4368 tunaicancel kwanza, tunaweka pending. Kwa sababu Maulana lazima kwanza uingie motoni. Endelea.
Inasema kisha Allah atawalinda watu wema wasipate adhabu.
Kumbe unaingia motoni alafu utalindwa. Endelea.
Ndiyo kusema wataingia Jahannam pia.
Asante. Kwa mjibu wa hii maelezo nimefupisha kwa sababu ya muda wangu. Shafi, usiniangalie kwa jicho la huruma. Na kwa sababu ya muda hautoshi, ni maelezo marefu. Nataka kujua tu. Mimi maswali yangu nataka kujua tu. Ni kweli Waislamu mtaingia kwanza Jehanamu afu ndo mtoke? Na wakati nyinyi mnaingia Jehanamu ndo mtoke, je, na Muhammad naye ataingia Jehanamu ndo atoke? Nataka kujua tu, kwa sababu kama nyinyi mtaingia Jehanamu ndo mtoke, maana na mtume wenu ndivyo hivyo, kwa sababu naye ni mtu. Nataka kujua mtume wenu Muhammad na nyinyi ni kweli lazima mpitie motoni kwanza ndo mtoke muende peponi na wake zenu? Ni hilo tu.
Asante Profesa Myahudi kwa kuja na swali ambalo ni technical. Wakristo tunasubiri majibu.
Haya, Profesa Myahudi, eti Myahudi naye kama profesa jamani. Haya, moja kwa moja bila kupoteza muda, Ustadhi Maulana Al-Habshi, naomba uende ukalijibu swali hilo kwa dakika 5. Ni kweli Waislamu mtapitia motoni? Na kama mtapitia
ya 4368. 4368 Mwenyezi Mungu anasema sisi wote tunaingia katika pepo. Sasa swali aliyouliza kaniuliza mimi. Mimi nitamuuliza mwenye moto wake ambaye yeye ndio anamiliki kuwaingiza watu motoni na kuwapeleka watu peponi. Nitamuuliza yeye, hivi mtu akiingia motoni anatoka tena alafu anakwenda sehemu nyingine? Nitawaangalia makafiri na nitawaangalia Waislamu. Sura 39:71. Wache tujibu kwanza, kitakachobakia tutasafisha.
39
71.
39:71 Al-Karim nasema.
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Na waliokufuru.
Andiko linasema na waliokufuru, manake waliokufuru ni makafiri.
Watapelekwa katika jahannam makundi makundi.
Weka mstari. Tunaambiwa makafiri watapelekwa katika jahannam makundi kwa makundi. Lakini hawa makafiri wenyewe ambao wanaokusudiwa hapo ni makafiri gani?
Lazima kwanza waeleweke ni makafiri gani, alafu tukishawajua ndo tunawachukua, tutawaangalia wao, alafu tutaangalia na sisi. Endelea na andiko.
Inasema wataingia makundi makundi,
Makafiri wataenda motoni makundi kwa makundi.
mpaka atakapoifikia itafunguliwa milango yake jahannam.
Unaona, tunaambiwa kwamba wale makafiri wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watachungwa chungwa mpaka watakapofika pale motoni, ndio futihati abwabuha, ndio milango itafunguka. Makafiri hao.
Walinzi wake watawaambia,
Sasa walinzi watawaambia, wataambiaje?
je, hakukujieni mitume miongoni mwenu
Ndio. Kwani nyinyi kukujieni mitume kuja kukufahamisheni? Ndio.
wakusomeeni aya za Mola wenu
Ndio maana baki tunakusomeni wa Kristo, msijifanye msikii. Jamani, mfuateni Muhammad mtakwenda peponi. Aya nyingi tunatoa, nyinyi mnaziba tu masikio, mnajifanya msikii. Endelea.
na kukuonyeni makutano ya siku yenu hii?
Na tunakuambieni kuna siku ya kiyama Allah atahukumu, mfuateni Muhammad msalimike. Mnakumbushwa wakati huo tayari nyinyi makafiri ndio mnapelekwa motoni, sio Waislamu hao. Endelea.
Watasema, kwa nini wametujia?
Watasemaje makafiri? Kwa nini walitujia wakatuambia?
Lakini limethubutu neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi mnakanusha, tunasema Muhammad ni mtume, mnakanusha. Sio. Nyinyi ndio mnakanusha, nyinyi ndio makafiri, mnakwenda kule motoni. Endelea.
Itasemwa, ingieni milango ya jahannam
Ndio. Wa makafiri wanaambiwa ingieni milango ya jahannam mkakae humo.
mkakae humo. Basi ni ubaya ulioje wa makazi ya wale wanaotakabbar.
Ndio. Fabiisal mathir, ubaya mbaya kabisa. Twende sasa Waislamu tunaambiwaje? Nenda 73.
Na waliomcha Mola wao
Waislamu tuliomcha Mola wetu.
watapelekwa peponi makundi makundi, mpaka watakapoifikia wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa.
Ndio, endelea. Watu wa motoni tunaambiwa wakishafika ndio milango itafunguka. Ndio maana Mungu akasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumar hata idha jauha futihat, tayari imeshafunguka. Lakini watu wa peponi wafutihat, imetumika wau kwa sababu tayari ishafunguka, kwa sababu hatuna wasiwasi. Endelea.
Na walinzi wake watawaambia, assalamu alaikum,
Watasemaje? Unaona, ndio maamkizi yetu siku ya kiyama tunaambiwa assalamu alaikum. Huyu NDACHA katoka kule kasema hii maamkizi ya mambo ya pwani, mambo ya pwani haya ya Kiislamu ya Mungu, tunasalimiana wapi? Sasa wewe kama hujachukua mazoezi hapa kule fire, maliza haya.
amani juu yenu, furahini,
Tunaambiwa mda tukafurahi peponi, ndio.
ingieni humu mkae milele.
Ndio. Takbir!
Allahu akbar.
Tukiingia peponi sasa tunakaa milele. Mambo motoni kwenu nyinyi. 15:23 inasema, 15:24 inasemaje? Ya Kiafrika.
15:24 inasema, nimetumwa kwa kondoo, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu tu.
Inasemaje? Ndio. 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 Tunauliza swali, hii maana ya tu ni nini? Tunataka wana wa Israeli tu maana yake.